Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV. Tunakuletea habari za michezo mbalimbali zilizotufikia mezani kwetu usiku huu wa leo. Na kubwa kabisa, maandalizi ya mechi ya kesho kati ya Simba Sports Club na Mbeya City ambayo itapigwa kule Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Usahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV kwa habari nyingi kabisa za michezo. Katika ukurasa wa Simba Sports Club kwenye kuna habari kubwa ambayo inasema alichosema Mgunda kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City. Alichosema Mgunda kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City. Habari hii iko hivi. Kocha mkuu Juma Mgunda amesema maandalizi ya mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City utakaopigwa uwanja wa Sokoine yamekamilika na wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri. Mgunda amesema tunaheshimu City na tunategemea kupata ushindani mkubwa hasa katika uwanja wa Sokoine, lakini tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Mgunda amesisitiza kuwa ligi ya msimu huu ni ngumu na kila timu imejipanga kushinda. Kwa hiyo kila mchezo tumeupa muhimu mkubwa. Tunaheshimu Mbeya City, ni timu nzuri na imejipanga vizuri, lakini nasi tumejipanga kuhakikisha tunashinda. Tunafahamu utakuwa mchezo mgumu na wenye ushindani na tupo tayari kwa mapambano, ameyasema hayo Mgunda. Taarifa inaendelea kusema kuwa kila siku nasema ligi ya msimu huu ni ngumu na kila timu imejipanga kupata matokeo mazuri hasa wakiwa nyumbani, lakini nasi tupo tayari kwa vita ya dakika 90 kesho. Ameyasema hayo Mgunda, ikizingatiwa kuwa Mbeya City wamesafiri tangu jana na wako Mbeya kujiandaa kwa mchezo wao wa kesho utakaopigwa dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya. Na kama tunavyoona katika taarifa hiyo, kocha mkuu Juma Mgunda anasema na wao wamejiandaa vizuri kwa mapambano kuhakikisha kuwa wanaweza kuibuka washindi na kuibuka na pointi 3 ndani ya dakika 90 siku hiyo ya kesho katika uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Usahau kulike na kusubscribe katika channel yetu ya Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojiri, kila wakati, kila saa.